Kinara wa chama hicho Raila Odinga akiwa kwenye mkutano wa baraza kuu la chama hicho NEC ulioandaliwa katika jiji la Mombasa, aliwatangaza rasmi viongozi wapya watakaoshikilia uongozi wa chama hicho huku kikijiandaa kuendesha uchaguzi wake wa mashinani mwezi ujao wa Novemba.
Kwa hivyo leo tumezindua uongozi mpya, wale ambao wamechaguliwa au wameteuliwa kulinda chama chetu katika hii kiwango pale tumefika. Mimi nina hakika ya kwamba chama iko mikononi ya dereva ambaye anaweza. Hawa madereva wote najua wanaweza. Na hakika sina wasiwasi wala tashwishi wowote kwamba ODM itazidi kuimarika na kuendelea mbele.
Kwenye uongozi huo mpya, gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o atakuwa kaimu kinara wa chama, huku gavana wa Homa Bay Gladys Wanga akiwa mwenyekiti wa chama kuchukua nafasi iliyoachwa na John Mbadi ambaye sasa ni waziri wa hazina ya kitaifa, huku magavana Abdul Swamad Nasir wa Mombasa na mwenzake wa Kisii Simba Arati pamoja na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi wakishikilia nafasi ya manaibu wa kinara wa chama hicho.
Alafu yule ambaye atanishikilia ni kwa mimi mwenyewe sasa naenda kwa vita huko kupambana kwa kiti ya halmashauri ya Afrika, bara ya Afrika, sio mwingine kwa yule katibu mkuu mwanzilishi Profesa Peter Anyang' Nyong'o.
Akizungumza baada ya uzinduzi huo, Odinga alisema chama cha ODM kitaendelea kupigania haki na umoja wa Wakenya huku kikiendelea na mfano mwema wa uongozi wa vyama vya kisiasa kinapotarajiwa kushiriki uchaguzi wa mashinani.
Sasa vile mnavyojua, tulitangaza ati kuanzia mwezi ujao tutaanza uchaguzi mashinani. Hiyo uchaguzi tunataka ifanyike kwa njia ya kidemokrasia. Hatutaki fujo. Nataka ODM itangulie na ionyeshe vyama vingine ya kwamba uchaguzi unaweza kufanyika kwa njia ya kirafiki. Hata yule mkaguzi wa vyama amesema ya kwamba ODM peke yake ndiyo chama ambaye inaendeshwa kwa maadili na sheria inavyotakikana.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.